Ah ah. Yaani kila mwaka huu tunafika mwezi wa sita huu. Ah ah. Twende kwa mjumbe. Leo ni huku kitaeleweka huku. Mjumbe ndiye atakayeamua, tuondoke. Ah ah. Yaani mwezi wa sita huu, uvumilivu umeshindwa bwana, tuondoke. Twende hapo leo mjumbe ndo ataamua. Bwana mjumbe. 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 Mjumbe.
Vipi tena kwa jamani?
Eh, bwana njoo mjumbe, njoo mjumbe. Yaani leo ndo utajua. Haiwezekani, yaani mwezi wa sita, mwezi wa sita.
Ah, tulia basi, mbona kwa jaziba ndugu yangu? Mimi nilikuwa nafagia fagia eh. Hizo nini sasa?
Mimi nashindwa kuelewa.
Basi ngoja ngoja. Kitu kidogo. Tulieni. Mimi nilikuwa zangu nyuma. Mke wangu, niletee mkeka mara moja.
Hey.
Unajua hivi vitu vingi unajua mimi hii sehemu ya chombo cha dola, hii sehemu ya serikali. Tulieni kama mlivyo. Unajua yaani msije na jaziba kabisa. Mimi namaliza shughuli, mambo yanaenda vizuri tu. Ah, katulie mama. Pisha pisha sogea huko kidogo. Kaa hapa tuzungumze. Ndio maana nikakuwa ujumbe umtaa kwa sababu ya heshima na taazima. Kwani malize kesi hapa.
Ha?
Alafu ndio tujue tunafanyaje. Sisi ndio pana mambo yangu. Ah, kaeni hapo tuzungumze. Kaeni hapo.
Kaa pale.
Kwa uoga tu.
Kaa.
Kaeni hapo tuzungumze. Wewe naye kaa hapa ndugu yangu, usiwe na hasira. Tuzungumze vizuri tujue tatizo nini. Kaeni hapo. Ehe, naambia tatizo nini? Maana mmekuja kihaihai hizi sehemu za watu, alafu kumbukeni mimi ni mjumbe, ni chombo cha dola. Anaambia tatizo nini?
Tatizo huyu. Yaani nina mwezi wa sita tangia nimuoe. Au inawezekana miezi 6 nimeipunguza. Umeona? Unyumba sipati.
Ah, unyumba? Sasa kwa nini umpe unyumba mume wako?
Mimi siwezi kumpa nyumba kwa sababu nyumba yenyewe ya familia.
Ah, sasa kumbe wewe nyumba ya familia yake. Kwa hiyo umemuoa huyu nyumba umemkuta nayo au sio? Nyumba ya kwao. Alo, kesi zingine majitakiaga nini? Yaani wewe kumbe una tamaa eh. Wewe utauponza. Yaani mimi ninapokuangalia muda wote jinsi kuona unajaa. Yaani wewe muda wote yaani kwanza una tamaa. Kwa hiyo shida yako mtia sala huyu mtoto. Mimi nishakugundua wewe tapeli. Na wewe nia yako kwamba unataka umfilisi huyu mtoto, umemwona miezi 6 unataka unyumba. Alo, kumbe una tamaa eh. Wewe utauponza. Nakwambia wewe utauponza. Na kesho jitafutia mwenyewe ujue.
Yo.
Wewe
Vipi tu kulikoni?
hawa hapa wamekuja hapa kwenye kesi yao. Huyu wanadai kwamba huyu ampi unyumba.
Umesikia bwana?
Eh.
Yaani afadhali labda unawezekana ukamsaidia huyu mjumbe.
Eh.
Huyu mjumbe bwana, huyu mjumbe ndio. Yaani muda wote hapa yani.
Eh. Tatizo nini? Tatizo nini? Nyosha.
Tatizo bwana huyu.
Eh, kafanyaje?
Tangia nimuoe na mwezi wa sita. Umeona? Hajanipa unyumba.
Unyumba.
Eh, nakuja kwa mjumbe oh, mambo mengi.
Sasa mjumbe sitoelewa wewe kitu gani?
Msinipandishe kichaa, unajua mwenyewe chizi kwanza. Huyu nyumba akamkuta nao na nyumba ya familia yake. Huyu anataka unyumba, anataka auze.
Ana mjumbe wewe hujaelewa.
Ehe.
Ana anachomaanisha huyu hajapata haki yake ndani ya ndoa.
Eh.
Ehe, hivyo hivyo. Yaani wewe ndio muelewa. Yaani wewe ndio muelewa. Yaani kama ungekuwa wewe ndio mjumbe, sasa hizi tushamaliza mapema. Lakini huyu mjumbe huyu, ya. Huyu la mkoloni.
Aha, utamu.
Eh, sasa sichokielewa wewe kitu gani mjumbe?
Kumbe. Kwa hiyo huja kumtambulisha mme wako eh? Afu je vitu vingine mnazunguka zunguka rafiki yangu. Sasa si ungeninyoshia tu rafiki yangu na wewe kuja kunitia aibu mbele za watu rafiki yangu na kuja kuonekana mimi fala, kuja kuonekana mimi bwege. Angalia sasa ungesema na mimi mke wangu anipe utamu, mimi ningejua ninyooshe nipite huku nipite huku. Na wewe kwa nini umpe utamu mume wako?
Kwa sababu anipe hela ya kula.
Bwana kwanza leo kampe utamu, akadambue. Maswala kuleta ujinga mimi mtani wangu kwanza sitaki. Hebu kwanza ondokeni mnanivuruga. Ondokeni. Na ukampe mume wako utamu huko. Ongeka chogo kama mwiko. Na kaza kukaa kama alijua siku za watu tu.